Habari zenu, habari zenu, habari zenu. Have you subscribed my YouTube channel? Yes, I'm here. I'm the same guy you always see. You always watch his videos. You always. Because ya DCI, because Okay. Amukeni, amukeni, kumekucha sasa. Sina Dave. Ni aje? My good friend. Ndolo. My one man army. Dave, usidhubutu kuenda police station kutafutana na Tycoon. Kama ulimwacha studio pale na ukamwambia aende nyumbani, amekosa kuenda na kuja kujionyesha ya kwamba yeye ni sasa yeye ni director, amejua kufanya kazi ama amejua kuedit ili akuletee shida, don't try to go there. Kwanza huyu OCS naona kama wakati ulimsanitize. Eh? Na kuna wakati ulimsanitize, eh? Is that right? So, my friend, Tycoon amekuja kukupea shida. Anasema we ni anko yake. Hiyo mdomo na mdomo ya David inafanana. I don't want ni kuongelelea vibaya kwa sababu umejaribu sana kudefend Sina Dave. Oyo. Nimechoka. So, the thing is, Tycoon, wewe sijui uliletwa na shetani, sijui uliletwa na upepo kwa Sina Dave Studio. Uliletwa na upepo ama umeletwa na shetani kwa Sina Dave Studio? Sina Dave is going through a lot. Is passing through a lot. Eh? Is passing through a lot. Is going through a lot. Na wewe bado unakuja kwa studio yake na bangi. By the way, sijawatch your video. Amekuja na bangi ama hiyo bangi amewekewa? Lakini nitakuwa navutanga bangi. Mazile ngoma zake anaziimba. Ukiona mtu ambaye anaimba reggae na rhythm, huyo jamaa na rap, huyo jamaa ni bangi, anakunywa bangi. Hiyo lazima. Hiyo lazima. Sasa kuna vitu zingine senior, usiruhusu hata kuja karibu na wewe. Sasa hivi utakuwa na amekuleta shida hapo. Na mpigie mama yake amfuate station. Wewe usiingililie ndugu yangu. Na sioni akiachiliwa, atapewa bill pale na usiingililie. Hizo ndio vitu zinakufulushisha. Usiingililie. Kama uko na mama yake, mipigie mama yake simu, mwambie kijana yako alikuja kwa studio yangu kuomba kazi. Na nikamwambia kazi, mimi sina kazi. Mimi sio William Ruto nimpe kazi. Na nikamwacha hapo, nikadhani ameenda, kumbe yeye alikuwa hapo. Na nimejua mimi nawindwa na watu wengi. Polisi amekuja pale, kumbe yeye alikuwa na bangi. Akashikwa, akaleka, akaenda nini? Station. Mtafutane huko, usidhubutu kukanyaga hiyo station. Kama ni mambo kama uko na Roma venye unakuanga nayo, mtafute, mfuate court. Na usiende peke yako, na usiende bila bunduki. Manake we are the target, we and Fred. You are the target. Hey, hey, hey. Itabidi leo. Nimechoka. You are the target. Usidhubutu wala usijaribu wala don't try wala don't do this at home. Someone's calling me here. Don't try going to that. Mimi nataka tu nikusaidie. Manake nimesikia venye huyu ameongea, nikasema hapa kuna maneno. My laptop. Ofisi. Nimesema hapo kuna maneno.
Hapo iko maneno. Sasa senior, mimi nakuombea mambo yako yote iende sambamba na hiyo, don't fall into that trap. Wewe Kibet, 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 kuna strange number naona hapa. Kibet, Kibet, OCS, OCPD, Bravo, Charles, nyinyi. Mimi kitu najua by the way, acha nikwambie. Unajua huyu jamaa anaita Bravo anaweza badilika. Anaweza badilika vizuri sana. Tukileta tu Pastor Prince, Pastor Nancy waungane na Pastor Joshua waombe huyu jamaa amrushie spirit of confusion, that guy can change.